Angalizo, picha na video zitakazotumika hazina uhalisia wa kile kinachoongelewa. Ni picha za kufikirika zilizotumika kusapoti kinachoongelewa. Wengi tunaamini Mungu ndiye muumbaji wa mbingu na nchi, aliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Uzuri wote wa dunia tunaouona ni matokeo ya uumbaji wake. Hatuna haja ya kukumbushana kila alichokiumba Mungu, kwani kila kitu kilicho duniani ni uumbaji wake. Binadamu akiwa moja ya uumbaji wake upendao zaidi. Hivyo kila wakati unapovuta pumzi na kutoa, unapaswa kukumbuka kuwa Mungu ndiye aliyekupa pumzi hiyo ya uhai. Lakini maisha ya mwanadamu yamekuwa matatani na ya mapambano tangu dhambi ilipoingia duniani. Na vitabu vingi vinavyoelezea historia ya uovu duniani vinarekodi tukio la kwanza la dhambi kufanyika duniani ni pale ambapo SHETANI aliwadanganya Adamu na Hawa kula tunda katika bustani ya Eden. Tangu hapo, SHETANI amekuwa akijulikana kama mfalme wa uovu duniani. Kupitia yeye, watu wanateseka na kuhangaika. Kubwa zaidi, anawaandaa watu kuwa kinyume na Mungu aliyewaumba. Hebu subiri kidogo. Tunaamini kuwa Mungu anajua kila kitu, anajua hata jambo ambalo litatokea miaka mingi sana baadaye. Swali lililo kichwani mwa watu wengi ni je, kwa nini Mungu alimuumba SHETANI hali akijua ya kwamba atakuja kutaka kuchukua nafasi yake na kuleta uovu kwa mwanadamu aliye kipenzi cha Mungu? Tafadhali tazama video hii mpaka mwisho kujua majibu ya swali hili. Lakini pia jiunge nami kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyo pembeni ya neno subscribe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwanza kabisa lazima turudi nyuma sana ambapo Mungu alimuumba SHETANI. Katika vitabu vingine anatambulika kama malaika Samael na vingine vinamtambua kama Lucifer au nyota ya asubuhi. Mungu hakuanza kumuumba kama SHETANI, bali alimuumba kama Lucifer, malaika mzuri mwenye kila sifa, akili, nguvu na hekima kubwa. Na malaika huyu alikuwa akiishi mbinguni aliko Mungu. Lakini hii yote haituzuii sisi kutambua kwamba hata kama SHETANI alikuwa malaika, bado Mungu alijua kuwa siku moja malaika huyu atakuwa mwovu na madhara yake yatakuwa makubwa sana kwa mwanadamu, lakini bado alimuumba na kuendelea kuishi naye mbinguni. Ina maana Mungu aliwaandalia wanadamu kitu cha kuwatesa. Je, kwa nini hakumpeleka sehemu nyingine kama alitaka duniani kusiwe na uovu? Ni maswali ambayo tunaendelea kujiuliza. Ili kujibu swali hili, lazima nikurudishe tena wakati SHETANI akiumbwa. Mungu alikuwa na malaika wengi sana ambao walikuwa wakifanya kile Mungu anawataka wafanye. Hawakuweza kupinga wala kwenda kinyume, isipokuwa baada ya Lucifer kuumbwa. Mungu alimuumba Lucifer akiwa na uwezo wa kuamua, yaani aamue kumsujudia Mungu au kuwa kinyume naye. Nadhani haya yalikuwa ni maandalizi ya Mungu kutengeneza viumbe ambavyo vitakuwa na uwezo wa kuamua, tofauti na ilivyo kwa malaika wengine hapo mwanzo. Mungu alitaka kiumbe ambacho kitakuwa na uwezo wa kuchagua upande mwingine, lakini bado kikamchagua yeye. Alitaka kiumbe ambacho kitakuwa na maamuzi ya ndani ya kumpenda yeye bila ya kulazimishwa. Na hapa ndipo binadamu, kiumbe mwenye uwezo wa kuamua, kaumbwa. Lakini mwanadamu huyu hawezi kupimwa kama anampenda Mungu ikiwa Mungu ndiye chaguo lake pekee. Lazima kuwe na chaguo lingine lenye chembechembe za mbinguni na nguvu fulani ambazo zitakuwa zaidi ya mwanadamu, lakini pia si zaidi ya Mungu. Na hapo ndipo Mungu alipomwandaa SHETANI na kumweka duniani. Bila ya uwepo wa SHETANI, binadamu asingekuwa na chaguo lolote zaidi ya Mungu. Hivyo angemwabudu Mungu kama njia pekee aliyonayo, na wala si kwa kuwa amempenda na ameamua kumchagua. Na ndiyo maana hivi sasa wapo binadamu ambao wameamua kumgeukia Mungu tu na kumkataa SHETANI. Hawa ndio watu walioonyesha kumpenda Mungu, hivyo huwekeza maisha yao kwa Mungu tu na kuhakikisha kila wanalofanya ni kinyume kabisa na SHETANI. Katika madai mengine, inaaminika kuwa Mungu aliamua kumuumba SHETANI ili kumwonyesha mwanadamu tofauti ya wema na uovu. Kama nilivyokueleza hapo mwanzo kwamba mwanadamu alipewa uhuru wa kuamua, hivyo ili kuamua kumchagua Mungu na kumwabudu, lazima kwanza ajue uzuri wa Mungu na ubaya wa upande mwingine. Na hili limekuwa likidhihirika kupitia uovu uliopo duniani ambao husababisha maumivu na mateso kwa mwanadamu. Hivyo kwa maana hiyo, Mungu hahitaji kumthibitishia mwanadamu kuwa yeye ni mwema na mtakatifu, bali kupitia SHETANI utofauti huonekana wazi wazi na kumsaidia mwanadamu kuchagua. Kupitia uwepo wa SHETANI, mwanadamu anapata fursa ya kujua nguvu za Mungu. Adam na Hawa walidanganywa na SHETANI kirahisi, kwani hawakuwahi kuona tukio la Mungu kuwatetea kinyume na giza au nguvu nyingine ya tofauti, kwani hayo mambo hayakuwagusa wao. Lakini baada ya dhambi kutokea, binadamu wamekuwa wakiona vile ambavyo nguvu za Mungu humshinda Ibilisi kila wakati anapojiinua kwao. Hivyo kupitia hilo, Mungu alijua kuwa kama anahitaji kiumbe chenye kumwabudu, lazima aonyeshe nguvu zake kwa kiumbe hicho, kwani ibada yoyote ni kitendo cha kiumbe fulani kuabudu kiumbe kingine chenye nguvu zaidi. Mungu anapowasaidia wanadamu na kuwaokoa na mahangaiko yao, magonjwa na mateso mbalimbali, inaamsha hisia za upendo kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa Mungu. Wengi humpenda Mungu kwa kuwa wanapokuwa karibu naye na kumwabudu huwaepusha na kila aina ya uovu, hivyo watu huzidi kumpenda Mungu. Inaaminika kuwa uwepo wa SHETANI na uovu duniani ni mahesabu ya mbali sana ya Mungu kuutofautisha ulimwengu na mbingu, yaani peponi na duniani. Kwani kama kusingekuwa na uovu duniani, mwanadamu asingekuwa na hamu yoyote ya kwenda sehemu nyingine inayoitwa mbingu, ikiwa duniani tu panamtosha. Na hii inaturudisha nyuma wakati wa Adam na Hawa. Bustanini palikuwa pazuri kiasi kwamba vitabu vingine vinaeleza kuwa Mungu alikuwa akienda bustanini kumtembelea Adam, kwani Mungu mwenyewe alikuwa anakwenda kuongea naye katika eneo analoishi. Lakini ujio wa SHETANI na kuitawala dunia kwa uovu wake kunamfanya binadamu amgeukie Mungu zaidi, huku akiwa na tamanio la kufika peponi ambako hakuna uovu wala mateso kama ya duniani. Nina imani na wewe pia unaweza kuwa na mawazo yako. Tafadhali niandikie kwenye sehemu ya comment, kisha subscribe kama bado ulikuwa hujajiunga nasi. Mimi naitwa Justin Shed na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.